Serikali. Niingie eneo la tatu, nalo ni eneo jumla. Eneo jumla lina mambo matatu ya rushwa, uzembe na muhali, ambao umesema vizuri IGP, na kupongeza sana. Na umesema njia ambazo unakwenda kuchukua kuyashughulikia haya. Lakini pamoja na haya ambayo unakwenda kuyafanya, au niseme kwamba haya matatu, rushwa, uzembe, muhali, ndio nafanya makosa yaongezeke, aidha makosa ya uhalifu au makosa ya barabarani. Ni kutokana na haya matatu: rushwa, uzembe, muhali. Sasa nilipokuwa na kuapisha IGP, nadhani siku ile nilitoa taarifa kwamba ninaunda tume inayoongozwa na Jaji Mohamed Chande, lakini wajumbe nadhani IGP mstaafu Saidi Mwema yumo, IGP mstaafu Mangu yumo, na wengine tumewatoa huku. Waliangalie jeshi la polisi. Wameishi humo ndani kwa siku kadhaa. Sasa wametoka nje, watakuwa na jicho jingine. Kwa pamoja na sekta nyingine tumeziweka humo. Waliangalie jeshi la polisi. Tufanye general overhauling ya jeshi. Sisi tumeanza kutoa mafedha haya na tutaendelea kutoa. Tunachotaka ni general overhauling ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi lichukue nafasi yake. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi nimekuzwa na polisi. Nadhani ameacha kazi akiwa kwenye cheo cha ASP. ASP au cha juu yake ndio ameacha kazi. Lakini nilikuwa naona, na wakati ule mapema tulikuwa kwenye jeshi la polisi la Afrika Mashariki. Wakenya wako hapo, Waganda wako hapo. Jeshi la polisi halikuwa hili tulilokuwa nalo leo. Hata walipoondoka baada ya kuvunja ile jumuiya, nadhani 72, sijui 70 na ngapi ile. Sasa 74 ndio wameanza kuondoka ondoka. Hata walipoondoka jeshi la polisi lilikuwa limesimama kama jeshi la polisi. Tunayoyazungumza leo ya rushwa, uzembe na muhali hayakuwepo. Hayakuwepo. Mbali ya polisi mwenyewe. Mimi mtoto ambaye nimekuzwa na polisi pia nilikuwa naogopwa mtaani. Sikwambii polisi mwenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tunafanya kwa manufaa ya taifa letu. Tunafanya kwa manufaa ya nchi yetu. Kwa hiyo twendeni na mabadiliko yanayokuja. Tume ile sijui imeshaanza kazi haijaanza, lakini soon itafanya kazi. Na taarifa kwamba Jaji Chande yuko Kenya, au wametuazima huko, wameunda kamati kwenda kuyatizama ya huko. Atakaporudi hiyo kazi itaanza. Tutoe ushirikiano, tufanye mageuzi ndani ya jeshi la polisi. Hatutarget mtu yoyote. Tuna target kubadilisha jeshi letu lisimame kama linavyotakiwa kuwa. Swala jingine nataka kuzungumza ni maslahi ya askari, ambapo kwa bajeti ya mwaka huu 50 bilioni zimetoka kwenye posho na stahili za askari. Huko nyuma kulikuwa na malalamiko mengi sana. Sasa huwezi kumtegemea huyu akafanyikea kazi kwa weledi na uadilifu wakati ana manunguniko moyoni. Anakwenda likizo hana pesa. Kuna posho gani anatakiwa kupata hapati. Kuna hili anatakiwa hapati. Alafu unamwambia nenda kafanye kazi kwa weledi na uaminifu. Hawezi, hafanyi. Na ndio zile picha tunazoziona. Askari anakaa pembeni, anaajiriwa kijana. Kila lori na basi linalopita, kijana anakwenda kuzungumza na dereva. Sasa kama sijui ni left hand right hand hajampata vizuri dereva, inarushwa pu, unamwona kabisa kijana anaokota, askari wako pembeni wanasubiri. Haya maadili ya wapi ndugu zangu? Hili jeshi gani? Jeshi la polisi au polisi bandia? Kwa hiyo twende tukajirekebishe. Tumetoa fedha kwa ajili ya posho na maslahi ya askari, tunaomba ziteremke, ziende, askari wapate morali ya kufanya kazi.
Pamoja na yale mengine ambayo tutafanyia kazi kwa pamoja, nyumba zao ili wasikae huko nje. Ni kweli wakikaa nje kwenye mitaa wanakuwa contaminated. Kunakuwa na huo muhali wa kutokushughulikia makosa. Unakaa mtaa huo huo unashughulikia kosa la mtaa huo huo, inakuwaje? Pengine kubwa atajitokeza kumlinda yule wa mtaa mwenziwe, pengine shemegi yake, pengine mkwe wake, atamlinda. Kwa hiyo tumevuruga mambo mengi hapo katikati na kulifanya jeshi letu kupoteza mwelekeo. Naomba sana sana sana, sisi ndio makamanda, sisi ndio wakuu wa mikoa na vikosi, twendeni tukabadilike. Lakini kwa sisi wa pwani tunaponunua samaki, kifika pale sokoni, kule kwetu tunasema markiti. Ukifika markiti unamfungua samaki kwenye mashavu kichwani. Ukiona meupe, ukimgusa mkiani amelegea legea, unajua huyu sie. Lakini kuharibika kumeanza wapi? Kichwani. Alafu ndiyo samaki anafuata. Na ukifungua kichwani kikuta mashavu yako mekundu yamenawiri hivi, unajua huyu samaki ni mzima. Kwa hiyo uharibifu wa jeshi hili sio wale wadogo huku tunaowaongoza. Bila shaka uozo umeanza kichwani. Kwa hiyo vichwa tukajiangalie vizuri. DCI,